Vodacom, kazi ni kwako.
Of course kilichotokea Arusha, kuna taarifa kuhusiana na jamaa ambaye amefikishwa mahakamani leo Arusha, na ni kwa sababu aliitumia Facebook yake kumtukana au kumdhihaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumempata pia kwenye hii kuelezea. Of course story nyingi sana zimetoka, naona picha zinasambaa na nini hata kwenye millardayo.com pia, lakini bado haijajulikana. Of course huyu jamaa kama akipatikana na hatia adhabu yake itakuwaje, unajua. Lakini tumempata pia mwanasheria wa kujitegemea ambaye tunamshukuru kwa ushirikiano wake, anaitwa Shukuru Mlwafu.
Huyo amefunguliwa mashtaka chini ya sheria hiyo ambayo kimsingi sheria ya makosa ya kimtandao chini ya kifungu cha 16 inakataza kuandika habari au taarifa zozote, iwe kwa njia ya maandishi, kwa njia ya picha, kwa njia ya alama, kwa mfumo wa kompyuta, ambazo hizo taarifa ni za uongo au zinapotosha, na mtu ambaye atapatikana na hatia ya kufanya kosa hilo atatozwa faini isiyopungua milioni 3 au kifungo jela kisichopungua miezi 6 au vyote, kifungo na faini.